Wakala wa Misitu Tanzania TFS wilaya ya Kibaha wamefika katika shule ya sekondari Kikongo iliyoko halmashauri ya wilaya ya Kibaha vijijini na kufanya zoezi la upandaji wa miti ya matunda na miti ya kivuli, huku wakikabidhiwa wanafunzi hao kuilea miti hiyo. Akiongoza zoezi la upandaji wa miti, katibu tawala wa wilaya ya Kibaha akitoa rai kwa mkurugenzi wa halmashauri ya wilaya ya Kibaha vijijini kuhakikisha anasimamia swala zima la utoaji wa vibali ili kupunguza uharibifu na ukataji wa miti hasa kwa kuchoma mkaa.
Tunapanda miti 100,000, baadaye tunakuja na takwimu miti 30,000 ndio iliyopona. Sasa hivi tumekuwa wabunifu, na mimi nimshukuru sana ndugu zangu wa TFS. Tumeona, tulienda Vikuge shule ya msingi, tuwalithisha watoto wadogo, mtoto wa darasa la kwanza tunamuonyesha namna kupanda mti na tunamwambia mti huu utahudumia kwa sababu utakuwepo hapa kuanzia la kwanza mpaka la saba. Akishafika darasa la saba ule mti tayari utakuwa ni mkubwa, unaweza kujisurvive wenyewe. Kwa hiyo huu ndio tunaposema ubunifu. Lakini pia tunaambiwa tuwe wabunifu pia katika namna ya kupambana na utunzaji wa misitu na mazingira yetu. Kwa maana ya nini? Tunatambua chanzo kikubwa cha uharibifu wa misitu ni matumizi ya kuni na mikaa. Sasa tunaambiwa tuwe wabunifu pia kutafuta energy mbadala, tutafute chanzo chengine cha kutumia badala ya kuni na mkaa ambacho kitakuwa kitatusaidia ili misitu isiharibiwe. Tumeona kazi kubwa inayofanyika na serikali katika suala zima la gesi, lakini pia na sisi kama wilaya tayari tumeanza kuandika pepa maalum kuipeleka serikali kuu, kwa maana sasa tumeona Dar es Salaam ndio watumiaji wakubwa wa kuni na mikaa, lakini pia matilio hayo mengi yanatoka mkoa wa Pwani, na sisi Kibaha ni waathirika wakubwa sana wa shughuli hii. Sasa tukasema wenzetu kule sasa tuombe serikali kuu sasa ugawaji wa mitungi ya gesi, lakini pia gesi ije ikiwa na ruzuku iwe chini, ili tuweze kuhamasisha watu kwenda kwenye matumizi ya gesi na kuacha kutumia matumizi ya mkaa. Wakati mwingine tunaweza tukatumia nguvu sana kupambana huku polini, si ndio? Lakini twende kwenye tatizo liko wapi pale. Tukilianzia kule, huku kwetu na sisi pressure inakuwa ndogo. Kwa maana yake nini? Dar es Salaam tukiweza kumudu upatikanaji wa gesi ukawa nafuu na ikawa inapatikana kwa wingi na kwa wakati, matokeo yake utaona na huku sasa hata uondoshaji wa mkaa na kuni na wenyewe unakwenda unapungua.
Kwa upande wake, kaimu kamanda wa kanda ya Mashariki TFS akawa na haya ya kuzungumza.
Yetu kubwa ambayo tumepewa ni kuhakikisha rasilimali ya misitu na nyuki inashamiri. Inashamiri kwa kuisimamia kwa misingi endelevu ili iweze kuchangia mahitaji ya kijamii, kiuchumi, kiikolojia, kiutamaduni kwa ajili ya kizazi cha sasa na kijacho. Kwa hiyo kwa kazi ambayo tulioifanya leo ni kuhakikisha hii rasilimali inakuwepo kwa njia endelevu, na ndiyo maana hata katika risala yetu tumeweza kuonyesha kwamba tumeweza kutoa miche 60,000 katika wilaya ya Kibaha kwa ajili ya kupanda katika maeneo mbalimbali. Sasa basi, ili tusije baadaye tukawa wakimbizi wa mazingira, tuhakikishe swala hili tunalibeba kwa kila mmoja wetu. Tupande miti, tuitunze, na tuhakikishe miti hii tunayoipanda, jamani, tuisimamie. Sasa kwa niaba ya kamanda wa kanda Bwana Ntilicha, hizo ndio salamu ambazo nimeweza kuzifikisha leo. Karibuni TFS, karibuni sana, kwa sababu sisi tunatoa miche bure. Karibuni kwa wale ambao wanakuwa wako tayari kuhitaji miche ya miti, wawasiliane na mhifadhi wetu wa wilaya ili aweze kupata taratibu namna ya kupata miche ya bure.
Tumeshirikiana leo na TFS habari ya upandaji wa miti, kwa sababu sisi ni wavunaji Lakini pia hao TFS ndio wanaotupa sisi vibali vya kusafirisha mizigo ya mkaa pamoja na mbao. Kwa hiyo leo tukashirikiana nao baada ya kupokea meseji asubuhi ili tuweze kwenye zoezi tujumuike kwenye zoezi hili. Tumetokea Rukenge, kata ya Magindu mpaka kufikia Kikongo ambaye ipo Kibaha vijijini, kwa sababu ya kuja kushirikiana nao wenzetu kupanda miti. Tumeshamaliza zoezi la upandaji wa miti, na hata kama ikihitajika kazi nyingine pia za habari za misitu pia tunajumuika, kwa sababu tupo kwa ajili ya hili, na hii sisi ni kazi yetu, lakini pia ni biashara tunayoitegemea.